Mtazamaji wa Ayoma TV, ni kama unavyotazama katika kioo chako hapo hivi sasa, gari linaondoka, lakini waliolikamata kombe hili ni kama unavyoona hapo, si mwingine ni Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini yupo na Di Juma Shaban. Gari ni kama hivyo likiondoka taratibu kabisa katika dimba hili la Sokoine. Mabingwa mara 28 wanaondoka kwa staili ya namna hiyo, wanaondoka kipekee, wanaondoka kuonyesha mitaa kwamba bana, tulilikosa kwa kipindi kirefu, lakini kwa hivi sasa limerejea mikononi mwetu. Kwa hivi sasa kombe linarejea mikononi mwetu. Poa.
Kuna muda wanasema champion, sogeza mic ili wasikie kwenye mic moja.
Poa poa.
Zaidi. Njoo sogea karibu ili muda mwingine wakiongea unanyoosha hivi mic.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, gari ni kama hilo linaondoka taratibu kabisa, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa amelikamatia vizuri kabisa kombe hilo, akienda kuonyesha mitaa kwamba bana, tulilikosa kwa kipindi.
Endelea, endelea, lakini yani tuendelee kwenda kule.
Na msafara ni kama huo unatoka, timu inaondoka, lakini gari la mbele kabisa likiwa limeshikilia kombe na aliyelishika ni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pembeni akiwa na Di Juma Shabani anakwambia bana, sisi ndo mabingwa mara 28, na ikiwa ni msimu wake bora kabisa alioanza kuhudumu katika klabu hii ya Dar Young Sports Club. Wanaondoka namna hiyo, mabingwa wanatoka namna hiyo, lakini vibe la mashabiki likiwa ni kubwa, vibe likiwa zito. Kama unavyoona mtazamaji, mambo yamefana. Wananchi wanakuambia tulisubiri kwa kipindi kirefu na sasa tumelipata. Wacha tusherekee, wacha tuburudike, wacha tuipate furaha ambayo tumeikosa. Kama unavyosikia wanasema bingwa, bingwa, bingwa. Wanajipiga vifua vyao, wanajitanua, wakitamba na kusema wao ni mabingwa. Hakika ni mabingwa wa mara 28. Baada ya kukabiliwa na ukame wa kipindi cha miaka 4, sasa mvua imenyesha. Mvua imenyesha, imemwagilia mazao yaote na yameota, yamestawi kama unavyoona, na sasa wamevuna. Unajionea mwenyewe, wananchi wanaburudika sasa. Wananchi rasmi ni mabingwa mara 28. Wananchi sasa wamerejesha furaha yao kama unavyojionea. Huo ni ulembo ambao unawapamba.